Bana stesheni zamu ya mzee Masatu hapa kupiga naye story kuhusiana na yale ambayo yamejili kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kufuatia taarifa ya watani wao kuhamia uwanja wa KMC, lakini habari mbalimbali zinazohusiana na yule aliyewahi kuwa msemaji wa Simba Sports hivi sasa ni mwanachama na shabiki wa Young Africans. Kwenye uongozi hawamtambui kwa nafasi yoyote ile. Mzee Masatu, waligeni
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia afya njema. Kama ada yetu tuko stesheni. Nimshukuru mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi chetu Mama Samia. Mengi yamezungumzwa wiki hii, lakini yote haya wanayanga wanajitakia wenyewe. Kuhama uwanja, lakini mimi leo ni wakili wa Haji. Haji mimi sijaona kosa lake ni kosa gani. Kwanza
wakili wa Haji,
wanayanga wanatakiwa wawe na adabu sana kwa Haji. Haji Manara ndo kapeleka mabadiliko mafanikio ndani ya Yanga. Sema watu wa Yanga kwa wameumbwa ni binadamu wasiokuwa na shukrani.
mabadiliko ya kimafanikio,
Ndio. Kabla hajatoka Simba, Yanga alikuwa mabingwa.
hawakuwa bingwa.
Sasa leo mbona anashindwa kuangalia wema wake aliwafanyia wana Yanga, wanaanza kuangalia tu. Shida ya Haji ni mkweli, na Watanzania na wana Yanga wote ukweli hawataki. Haji kazungumza ukweli, hawapokei simu zake. Na yeye ndo kawapa mafanikio yote, na ndio Yanga kaitengeneza. Kusema mtu alichokifanya ni vibaya. Leo mbona tunaimba Mwalimu Nyerere ndo katuletea uhuru? Ni jambo baya?
Sasa Haji anahusika vipi kwenye mafanikio ya Young Africans ikiwa anayesajili Engineer Hersi, mtoa fedha GSM, wapi ambapo Haji mchango wake upo kwa Young Africans?
Haji shule ipo na mambo ya mpira Haji anayajua sana. Kwa hiyo kapeleka taaluma yake. Kuna mwaka Profesa Lipumba alienda Uganda. Uganda walikuwa wanatembea na gunia la hela kwenda kununua nyanya. Lakini kaenda kapeleka maneno na hesabu zake. Leo Uganda wanatembea na hela mfukoni. Leo Profesa Lipumba ni rais wa Uganda.
Hapana.
Kwa hiyo Haji alichokipeleka ni taaluma yake ndani ya Yanga. Wana Yanga watakuwa na adabu na Haji. Kwa hiyo Haji anachokizungumza ana machungu yale aliyowapelekea kuwafanyia mema. Haji kuzungumza ukweli amekuwa mbaya.
Mtu mwenye taaluma akosi weledi. Wanajiuliza kwa nini azungumze kwenye nyakati ambazo timu haina matokeo, timu ina taarifa mara kocha anafukuzwa mara yupo, kwenye nyakati ambazo wanayanga wao wanaugulia maumivu
Sasa walitakiwa waende kwa Haji wakamuulize, bana, sasa hivi tunayumba, tunafanyaje wakati wao ulituletea matokeo? Sio kumshtumu. Na naelewa. Wao wenyewe wamefikia hatua ya kuomba malaika wacheze nao, binadamu wa kawaida wafanyaje? Sisi Waislamu kuna kisa kimoja tunapewa cha Nabii Musa. Alifikia hatua anajipiga kifua anasema mimi nina elimu kati ya mitume wote walioumbwa na Mwenyezi Mungu, mimi ndo peke yake nimejaliwa elimu kuliko kitu kiumbe chochote. Mungu anamwambia Musa, hapana, mimi nimetoa serusi tu. Katembee baharini kwanza kule. Kakuta Musa anamuita jina mtu hamjui. Na kweli ana elimu kubwa kuliko Musa.
kuliko yeye.
Sasa leo wewe unasema malaika, Mungu anasema wapo watu Tabora, Wanyamwezi tu Yanga wanakutosha. Wala malaika mimi sishushi. Yanga jafa. Kwa baada ya Yanga kufungwa watakuwa warudi kwa nani? Watakiwa warudi kwa Haji. Bwana Haji, wakati unakuja ututengenezee misingi bora sisi ya ushindi. Mbona tunaanza kuyumba?
Lakini Haji alikuwepo akafungwa na EF na bado ubingwa akachukua. Na muda huo pia alikuwa amefungiwa.
Na alitulia Haji akachanga karata zake vizuri kwa sababu alikuwa kwenye nafasi na wao walikuwa wanamshirikisha, walibeba ubingwa. Sasa wamwache Haji safari tuone kama anabeba ubingwa. Haya, mimi ndio ushahidi wangu wa mwisho kwamba wafanye ugomvi na Haji nione kama anabeba ubingwa. Washukuru Haji aliyowapelekea Yanga. Elimu ya Haji watu wa Yanga waisamini. Naelewa? Wema aliowapelekea Haji ni mkubwa sana wana Yanga kuwatengeneza kuwepo leo. Leo amekwenda nusu finali kwa sababu ya Haji. Robo finali ya shirikisho kwa sababu ya Haji. Haji kawapeleka robo finali. Bado sio wema Haji aliyofanya.
Sasa hiyo taaluma ya Haji kwa nini Simba hawakuweza kuitumia ili wafike nusu fainali ya klabu bingwa, pengine wafike fainali ya kombe la shirikisho?
Inawezekana mkawa hamjui historia ya Haji ndani ya Simba. Lakini Haji ndani ya Simba kafanya mengi. Na tunakubali yale aliyofanya. Uhamasishaji wake kutengeneza. Pia babu yake ndo katupeleka nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika. Ni babu yake akiwa mwenyekiti wa klabu ya Simba. Sio, unaelewa? Kwa hiyo Haji ana mambo mengi sana, tunamjua mtu wa mpira, lakini wana Yanga tu ni wasii kwamba wasijaribu kitu alichokifanya, wamheshimu Haji kwa yale aliyowapelekea na kumwona mwanamchezo bora aliyowapelekea mabadiliko, mafanikio kwao. Lakini sitoshe, twende labda kwenye ile la pili la wako wa KMC. La KMC wamefunga kamera tena. Na Yanga uadui wao mkubwa ili wahame ufunge kamera kwenye vyumba. Sasa kamera zimefungwa, wanahama?
Taarifa imetoka juzi, jana kamera zimeshafungwa.
Brother, kamera zimeshafungwa KMC tangu jana. Je, na kule wanahama?
Unawauliza sasa
Niwaulize Juma, Kule zimefungwa kamera KMC, mnako mtahama kwa sababu kilichowatoa Azam ni kamera.
Umesemaje?
Je, Kinondoni mtahama pia kwa kuwa zimefungwa kamera?
Kwani sisi tumehama kwa sababu ya kamera?
Mmehama kwa sababu gani?
Jafet, hujanisikiza nilivyokuwa naongea na Jafet mwanzo? Unajua ushida na anakota kota mambo. Nimemsikia naongea kuhusu Haji. Haji kama mnamuona bado mzuri, mrudisheni Simba.
Huyu kashamaliza interview yake.
Umeona bwana?
Interview baki mimi ananifanyia fujo.
Sikufanyii fujo, nimeulizwa.
Wewe tulia sasa, tulia. Hii interview ni ya kwangu Juma, sio yako.
Haya, nimetulia.
Mimi nataka nipeleke swali kwa wanayanga wote, kwa mwalimu Yanga, kwa Godi Yanga na wengine wote na Juma wakina Nasolo. Kule amefunga kamera nako watahama?
Juma yupo ajibu.
Eh?
Najibu.
Juma si yupo hapa?
Juma, basi wasaidie kujibu Juma.
Juma hebu ajibu.
Kabla kumjibu hiyo swali, sababu sisi tumehama ya kamera, muulize hiyo swali. Ili twende sawa. Sababu ni kamera, kwa sababu labda hajui sababu ya kuhama KMC.
Swali kwa swali.
Ah, ni hivi.
Question over question.
Juma acha nimsaidie. Sisi tunajua umehama kwa sababu ya kamera. Hilo yeye afanye kwa sababu walishasema ule uwanja uitwe wa Yanga, acha huo, walishasema uitwe Yanga Complex kwa sababu Azam hawashiriki mashindano ya kimataifa, watatia aibu kwenye kafu.
Kamera zimefanyaje?
Hayo maneno ya kwao. Lakini wakasema ule ni Mohamed wa tano uwanja wao. Niambie serikali, mimi niombe serikali na TFF na bodi ya ligi, watu wa Yanga waangalie sana. Kuna siku watatangazia dunia uwanja wa Benjamin Mkapa mali yao. Kwa sababu kila sehemu wao wakienda wanasema ni mali yao, wanatangazia na jamii. Kuna watoto. Siku moja nimepanda gari ya rafiki yangu Abduli, tunaye hapa hapa dokta.
So ya kwangu.
Tumepanda pale juu darajani. Mimi nikatalia nikasema ule uwanja wa Simba, watoto wanataka kunipiga kwenye gari, wanasema uwanja wa kwetu. Hebu kuna pia mtoto mdogo yuko darasa la kwanza anasema ule ni uwanja. Ina maana kila uwanja Yanga anafanya kwa mali yake. Hiyo ni propaganda kubwa ambayo inaporosha watu. Kwa hiyo niseme tu kwamba Yanga wanijibu, wanahama kwa sababu zimefungwa kamera tena KMC.
Mnahama kwa sababu
Jafet, before nilikujibu, ulivyoniuliza kwa nini tunahama, nikakwambia kuna fitina za aina mbili. Watu wa Simba na watu wa Azam. Na tumeshagundua hilo. Umeona bana? Sababu ni nyingi sana zipo pesa zingine za kiufundi. Sio kamera, lakini pia Masatu anatakiwa kuelewa hakuna uwanja ambao una kamera. Sidhani kama kuna uwanja ambao una kamera. Kwa hiyo ukisema KMC hakuna kamera, kwani Yanga si hatujui kama kuna kamera pale?
Sokoine hauna kamera kaka.
Sokoine hauna kamera? Kweli? Labda, lakini mimi sidhani kama iko namna hiyo.
Coastal Union hakuna kamera.
Kwa uhakika shehe au unaongea?
Kwa hakika kwa sababu nishafika kwenye
Basi sababu sio kamera, sababu ni wao na nani, na sababu ni Azam na wao.
Kirumba hakuna kamera. Uwanja wa Uhuru hauna kamera.
Yeah. Ah, sio kweli Jafet bwana. Mmefanya research.
Jafeti, hii interview ni ya kwangu.
Mmefanya research.
Kuko hivi.
Mimi nitaenda kufanya tena
Kikubwa zaidi kinachowakimbiza Yanga ni kamera. Ile watu wote wa Tanzania tunajua kwamba adui wa Yanga nani? Ni kamera.
Kamera.
Mahusiano ya Yanga na Azam yalikuwa ni makubwa mno. Brother, mtafute mchezaji yote wa Azam. Kuna sehemu kwenye uwanja wa Azam wanapita Yanga, Azam wenyewe kwenye uwanja wapiti. Yaani namna gani ule uwanja ulikuwa ni mali yao Yanga kuliko hata Azam mwenyewe. Na previous walikuwa wanapewa pale ni kubwa zaidi kuliko Azam mwenyewe. Huu urafiki umekufaje?
Swali.
Urafiki huu umekufaje? Ndio sisi tunajaribu kujiuliza kuna nini kilichotokea, lakini kikubwa zaidi ni zile kamera wao kuonyesha kwamba zile kamera matukio walikuwa na hifadhi. Sio, unaelewa? Sasa nauliza KMC tumefunga kamera nako watahama?
Labda Masatu ungetusaidia matukio gani ambayo Yanga anayafanya?
Anasema kwamba Azam Football Club kwa kushirikiana na Simba mnawafitini Young Africans. Swala ambalo nimemuuliza pia Juma kwamba wamekuja pale KMC ambapo Simba anautumia kama uwanja wake wa nyumbani. Hizo fitna zitakwisha au fitna zitaendelea?
Swali ni rahisi. Yanga kabeba ubingwa mara tatu. Alikuwa anatumia uwanja gani?
Chamazi
Simba alikuwepo, alikuwa hayupo?
Alikuwepo.
alikuwepo,
Sasa ilikuwaje leo uonekane kuna fitina pale Simba anafanya kazi miaka mitatu wanaishi pale unapata mafanikio. Uwanja ule mimi ndio umekuwa mgumu kwangu kuliko mtu yoyote. Tena rafiki yangu mpaka amekuitangazia dunia akasema bora tukacheze Malawi kuliko Azam Complex. Leo wao wanasema uwanja ni wa kwetu, Mohamed wa tano. Leo unachokimbia ni kitu gani? Sisi tunajua kwamba ni taarifa zilizotolewa na Jemedari Saidi kutoka Azam, zile sindano.
ndo zimewakimbiza.
Sasa kamera kumbe zinasababisha watu wasionekane mambo wanaofanya. Sasa KMC wamefunga kamera nako watakimbia. Mimi swali langu ninauliza wana Yanga tu hilo.
Huyo Jemedari mwenyewe ana kitu cha kujibu tayari. Eh bana, tufanye conclusion moja. Jafet utakuja kunikubali haya maneno yangu nakwambia. Fitina zinazofanya na Simba na Yanga. Tajiri wao karudi kwa kasi kweli kweli. Mo.
Kurudi pale anataka kombe kwa hali yoyote. Umenielewa sijui eh? Kwa nayo kuambia unaweza kukubali kauli yangu. Hiyo issue ya kamera sijui ya nini, umeona bana, haina mashiko kwetu.